Au kukagua ujenzi wa uwanja wa ndege wa Msalato, lakini ujio wetu ni tofauti na siku nyingine. Leo tuna mgeni maalum ambaye yeye ni mkurugenzi kutoka mdau wetu mkubwa wa maendeleo, Benki ya Maendeleo ya Afrika. Benki ya Maendeleo ya Afrika tunashirikiana kwenye miradi mingi kuanzia barabara, na kwa hapa Dodoma tuna Ring Road na hii mradi wetu wa ujenzi wa uwanja wa ndege. Kama mnavyojua, uwanja wa ndege huu utakuwa ni uwanja wa ndege mkubwa na umegawika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ambayo tuna mkandarasi tunaita package 1, yupo mkandarasi kwa ajili ya kujenga runway. Hapa tulipo iko hapo pembeni runway ambayo itakuwa na urefu wa kilomita 3.6 kwa ajili ya kurukia na kutulia ya kutoa ndege. Kwa upande huku kutakuwa na jengo la abiria, nimeambiwa litakuwa na uwezo wa kuchukua abiria kama milioni 2 kwa mwaka, na kazi inaenda vizuri. Kwa upande wa runway mnaona kwamba kazi inaendelea vizuri, lakini kwa upande wa jengo bado tuna katika hatua ya mobilization. Mkandarasi anafanya mobilization ili kuhakikisha naye aanze kazi ya ujenzi kwa haraka sana. Mategemeo yetu kwamba mradi huu utamalizika utapofika mwezi Novemba au Disemba mwaka 2024. Gharama kwa ajili ya mradi kwanza kwa ajili ya package 1 ni karibuni takriban bilioni 164, lakini package 2 kwa ajili ya terminal kwa jengo na control tower, fire station na mambo mengine inaharimu takriban bilioni 194.4. Kama nilivyosema, kazi ipo vizuri na tumemleta mgeni wetu ili na yeye aone maendeleo yanayoendelea kwenye ujenzi wa uwanja wa ndege huu.